Right, let's look at sports now. 24 athletes have been selected to represent Kenya Prisons in the National Athletics Championships that will take place on 13th of February in Kisii. The selection was conducted upon the conclusion of the Kenya Prisons Cross-Country Championships, whereby Rosemary Wanjiru and Charles Mneira emerged champions in the senior 10-kilometer races. Next up is the Kenya Police Cross-Country Championships.
Wanjiru wakilisha makao makuu ya magereza. Charles Muneria akiwakilisha makao makuu ya magereza. Ndio huyo Charles Muneria anamaliza maridadi kabisa.
Licha ni ngumu, lakini pia na prepare nikiwa miongoni mwao ya kwa hiyo timu ya Africa Cross Country, juu pia natarajia sasa yangu kwa hii mwaka at least irudi kama ile ilikuwa imepotea kidogo.
From now, I'm working endurance, resistance, and speed because we almost started our tracks, the tracks and field event. So I'm started working on loading and then some long runs and track a few speed works.
Nasema tu nimefurahi kukuja kuwa mshindi na nikatest hiyo speed endurance. Nimeona mwili kwa sasa ni kuenda prepare vizuri, niko na target Olympics.
Na plan kusharpen mazoezi yangu sababu sijafanya mazoezi since 20, I think 2019. Nilikuwa college 2020, sasa sikukuwa na enough time ya training. This year ndio nimeanza mazoezi.
Harambee Stars captain Victor Wanyama is confident that the national team will deliver in the upcoming AFCON qualifiers against Egypt and Togo. Moreover, he has urged Kenyans to continually support the national team. Kenya will face Togo away at Lome and host five-time African champions Egypt.
Game is difficult to predict. A game of football is difficult to predict, but we always give our best and then we see what will happen. But for me, I'm very confident in my teammates, in my coaches, and hopefully tutajaribu tusukume job mpaka hizo game mbili ziishe, then we see what will happen at the end kama tutatobo qualify. Naweza penda kuambia mafans ni wazidi tu ku support the Kenyan football, the national team, the also grassroots football. So wasi give up, wazidi kupatia vijana moral, wazidi kupatia pia sisi moral, tuendelee kupambana na kuinua boli ya Kenya.
Kariobangi Sharks fell to 4-2 defeat against Tusker, dropping down to third in the FKF Premier League log. However, Eric Kapaito stands as the league's lead scorer with 11 goals after adding two more for Sharks in today's match. Elsewhere, it was a 1-1 draw for Nairobi City Stars against Ulinzi Stars as Nzoia Sugar got a 2-1 win over Sofapaka, while Bandari beat Kakamega Homeboys 4-3.
Tuangalie je,
Henry Meja
anakwenda
goli lake la 11 akicheza katika dimba la Kasarani, goli lake la 10 msimu huu. Mchezaji Kapaito kichwa paraza ambayo anamtatiza kipa huyu Wanjala kiukweli.
Labda tumefungwa kulingana na makosa yetu. Ukiangalia sio kipindi cha kwanza tulikuwa na fouls mingi sana na wapata labda bao mbili zao za kwanza zimekuja labda kwa si makosa yetu wenyewe.
Tunaangalia ile mbele, tunaangalia game ya leo. Tuli expect kwa game ngumu, but vijana wangu walicheza vizuri kulingana na vile tumetrain. Tulijua system zao zote na operation zao mahali wana operate, tukafunga hizo game, ikakuwa rahisi kwetu.
While Mathare United ladies fell to a bitter 9-0 defeat against Ulinzi Starlets in a Women's Premier League match played earlier in the day. In other results, Thika Queens got a 2-0 victory over Makolanders FC as Sep Girls beat Trans Nzoia Falcons 2-1. Well, Matthews Pereira scored twice from the spot as West Bromwich Albion recorded their first win under